Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Sasa kaa tayari upata nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi. Karibu.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Kwa wewe unayefuatilia kwenye redio, chukua kalamu yako na daftari lako, andika kanuni 7 za kutunza uponyaji. Kitabu kile cha Danieli sura ya 6 mstari ule wa 27 hadi ule wa 28. Angalia Biblia yake itakusaidia. Yeye uponya na kuokoa, utenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi. Kitabu cha Zaburi 103 ule mstari wa 3 mpaka ule wa 5. Akusamee maovu yako, akuponya magonjwa yako yote, akomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako utarejezwa kama tai. Inua mikono yako juu. Baba mtakatifu, Mungu uliye mwema, we ni Mungu utufundishaye tupate faida. Na siku hii ya leo tuko mbele zako, tunakuita Mungu mponyaji, utuponye. Tunakuita Mungu mtetezi, ututetee. Tunakuita Mungu unayepigania, utupiganie. Baba, twaja kwako siku ya leo, rehema zako na neema yako vikawe kwetu. Ni katika jina la Yesu, kila mmoja wetu aseme amen. Uponyaji ni nini? Andika. Uponyaji kibiblia ni hali ya kuondolewa udhaifu unaotokana na roho ya magonjwa. Kitabu cha Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5. Hakika amechukua udhaifu wetu, hakika amechukua huzuni zetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa tumesoma Zaburi 103 ule mstari wa 3, Biblia inasema akusamee maovu yako, akuponya magonjwa yako yote. Kwa hiyo uponyaji ni hali ya kuondolea udhaifu. Hasa katika maisha ya imani kuna uponyaji wa aina tatu. Kuna uponyaji wa kiroho ambao mtu anaupokea baada ya kutubu dhambi zake na kuziacha. Unapotubia maovu yako kayaacha, kibiblia unapokea uponyaji wa kiroho. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi wa 28 anasema hii ni damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa dhambi ya mtu ikiondoka, akaondolewa dhambi, akasamehewa dhambi kwa damu ya Yesu, tayari katika ulimwengu wa roho yeye amepokea uponyaji na amekuwa kiumbe kipya. Lakini uponyaji wa pili ni uponyaji wa kimwili. Mwili wako una magonjwa, mwili wako una madhaifu, mwili wako una shida mbalimbali, huna afya. Kitabu cha Kutoka 15 ule mstari wa 25 na 26 anasema Bwana atakibarikia chakula chako. Angalia Biblia inachokisema. Bwana atakubarikia chakula chako, Bwana atayabarikia maji yako, atakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako. Hata kuwepo mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa, na Mungu anasema siku zako atazitimiza. Huo ni uponyaji. Kwa hiyo unapoondolewa magonjwa katika mwili, maana yake Mungu anakupa afya ya kimwili. Yeremia 30:17. Maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe. Kwa tunachokitaka hapa, Mungu akurejeshee afya. Na jioni ya leo unapoomba, mwambie Mungu, nirejeshee afya na kupona. Kwa kuna afya ya kiroho na kuna afya ya kimwili. Aina ya tatu ya uponyaji ni uponyaji wa kiuchumi. Bwana anaponya uchumi wako, anakuondolea umaskini kwenye mfumo wako wa maisha. Hiyo tunaisoma Wakorinto wa pili sura ya 8 na ule mstari wa 9. Maandiko matakatifu yanasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Haleluya. Kwa hiyo hapo tunaona aina ya tatu ya uponyaji. Bwana anaponya maisha yako, anakupa aina nyingine ya maisha. Kwa Bwana anakupa aina nyingine ya maisha. Kwa hiyo anakuondolea umaskini, anakuondolea mikwamo ya kiuchumi kwenye kila kazi uifanyayo. Kumbukumbu la Torati 28:8 anasema, na kazi yoyote utakayoweka mkono wako, mimi Mungu nitaibarikia, maana yake nitaiponya. Kumbukumbu la Torati 28:8. Kwa wale wafanya biashara, kwa wale wakulima na wafugaji, Mungu ni mponyaji wa maeneo hayo. Kwa ukitaka Mungu akuponye, omba uponywe kiroho, omba uponywe kimwili, na omba uponywe kiuchumi. Sasa kuna wapendwa wengi wamepona kimwili, uchumi wao haujapona. Kuna wengine wamepona kiuchumi, lakini afya zao ni mdororo. Ni lazima hii package ya uponyaji tatu iwe ni sehemu ya maisha yako. Anasema mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hili ufanikiwe, ili uinuliwe, kwanza pokea uponyaji wa kiroho. Roho yake ikifanikiwa, roho yake ikipona, na mwili wako ni lazima upone, na uchumi wako ni lazima upone. Tunaendelea. Kwa nimeweka maneno hayo kama muhtasari ambao utakusaidia wewe mtu wa Mungu. Unapomwendea Mungu, mwendee Mungu kama mponyaji. Kuna watu walimwendea Yesu kama fundi seremala. Kwa hiyo hawakupokea kile ambacho Yesu anacho kwao. Kwa hiyo si kila aliyemwendea Yesu alipokea Yesu alichonacho. Kuna wengine walikwenda kuangalia Yesu ni wa namna gani, kwamba huyu anayeponya ni wa namna gani. Wakaona, wakaamini na wakaondoka. Kwa hiyo hapa, ili mtu wa Mungu apokee uponyaji, lazima umtambue Yesu kwako kuwa ni mponyaji wako. Si kila mtu anaamini kwamba Mungu ni mponyaji. Tumesoma Danieli sura ile ya 6. Tunaona Danieli aliponywa. Alitakiwa kufa kuliwa na simba, lakini Bwana mponyaji akaingia mahali ambako Danieli alikuwepo, akamponya na hao simba. Na jioni ya leo Mungu akuponye na wanaotaka kukula. Sasa kuna mambo mengi ambayo yanaweza kusababisha uponyaji. Jambo la kwanza, ili upone, mpokee Yesu kama mponyaji wako. Usimpokee Yesu kwa sababu wengine wanamuimba, wanamsema, wanamtamka. Mpokee Yesu kama mponyaji wako. Awe wako binafsi, kwamba huyu kwangu ni mponyaji. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 andika, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale wanaoliamini jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa sharti la kwanza, ili upokee Yesu alichokibeba, mpokee Yesu. Kwa kuna watu ambao wanataka Yesu alivyovibeba, bila kumpokea Yesu haiwezekani. Mshahara wa dhambi ni mauti, Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo unapoamua kwamba nataka kupona, nenda kwa mponyaji. Naye mponyaji ni Yesu Kristo. Yeye anasema mzigo wake ni laini kuliko mzigo wa dhambi. Kwa hiyo ni lazima ufungue moyo wako. Yeye aliyebeba alichobeba, ukimpokea unampokea jinsi alivyo. Kwa hiyo jambo la pili ambalo linaweza kusababisha au litakalosababisha uponyaji uje kwako, uwe na imani katika Kristo. Imani yako katika Kristo kwamba ni mponyaji. Kwa sababu sio kila aliyempokea Yesu Kristo alimwamini. Panahitajika tendo la imani kwamba Yesu wangu huyu mimi ananiponya. Kwa sababu kwenye kanisa unaloenda kuna wengine wanakufa kwa magonjwa, na utawaona kwa macho yako na utashuhudia kwa macho yako, wengine wanaumwa na wako kanisani, lakini wengine wanapona kanisani. Kwa hiyo Yesu mponyaji si wa kila mtu, ni wa yeye aaminie. Twende Ayubu 19 ule mstari wa 25 hadi wa 26. Lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ayubu anawaeleza rafiki zake. Alikuwa na marafiki wataabishaji sana, waliona ugonjwa wake kama unampeleka. Yeye akawaambia, sitakufa kwa sababu mtetezi wangu yu hai, hatimaye atasimama. Kwa wakati wengine wanawaza kwamba wewe kwa hali ulionao unaenda kufa, wewe sema mtetezi wangu yu hai, hatimaye atasimama. Kwa hiyo unapomkiri kwa imani, unapokea kwa imani, na wale wenye imani ndio wale wanaoponywa. Hawaponywi wote, wanaponywa wenye imani. Twende kitabu kile cha Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11. Imani ni kuwa na hakika. Maana yake lazima uwe na hakika kabla ya kupokea uponyaji. Hauanzi kupokea uponyaji ndipo unakuwa na hakika. Sijajua kama umeelewa Kiswahili. Lazima kwanza uwe na hakika kabla magonjwa yayaondoka. Kwa ni lazima uwe na uhakika kwamba huyu Mungu ninayemwamini aponya magonjwa bila mashaka, aondoa mateso bila mashaka, afungua vifungo bila mashaka. Ni lazima uwe na hakika. Warumi 10:17. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa ni lazima umsikie huyu Yesu kwamba anaponya, umuamini, umpokee kwa jinsi ya imani, ndipo mlango wa uponyaji utafunguliwa kwako. Unaweza ukaenda kwenye ibada huna imani, ukitarajia kupona hautapona. Kwa ni lazima anayetaka kupona atege sikio, alisikilize neno la Mungu linasemaje. Kwa tunapolifundisha neno, tunataka likujengee imani hata ambayo hukuja nayo, ili kwa neno hilo hilo upokee kilichobebwa na neno, kwa sababu neno ni uweza wa Mungu uponyao. Kwa Mungu ili akuponye, jambo la tatu, anaangalia neno lake kwako. Kwa sababu ya kupona sio ugonjwa wako, sababu ya kupona ni neno la Mungu. Kwa ili upokee uponyaji, Mungu analiangalia neno lake kwako. Kwa hiyo ukikataa neno, umekataa uponyaji. Ukikataa ibada, umekataa uponyaji. Ukilikataa neno, umekataa kilichobebwa na neno. Kwa sababu hakuna uponyaji utakaoupata nje ya neno. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 12. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Kwa kama hakuna neno la kutimizwa, hakuna kitakachotimizwa.
Kwa popote ambako kuna mgonjwa, kabla hujadai kupona, tafuta neno la uponyaji, ulisimamie likusimamie. Tafuta neno la uponyaji, ulisimamie likusimamie. Lakini ukienda kwenye foleni kwa sababu kuna watu wanapona, hauwezi kupona kwa sababu umesimama kwenye foleni. Kinachofanya upone ni kile unachokitaka kwa Mungu. Jambo la nne, ili upone, taka uponyaji. Unataka kupona, omba Mungu, nataka kupona. Sio kinyamaza kwamba utapona. Lazima uponyaji uutake. Yesu akamkuta mgonjwa amelala, akamuuliza, wataka kuwa mzima? Injili ya Yohana sura ile ya 5 mstari wa 1 hadi wa 9. Wataka kuwa mzima? Anaulizwa mgonjwa. Wataka kuwa mzima dada? Anaulizwa mgonjwa. Kwa ni lazima mgonjwa ajibu hilo swali. Kwa mgonjwa akinyamaza akasema anamwachia Bwana, we mwachie tu, utajikuta uko chumba cha marehemu. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Twende Yohana sura ya 5. Mimi nafundisha mtumishi wa Mungu. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu alikwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika liitwayo kwa Kiebrania Betisaza, na hayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa, jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile birika akayatibua maji. Basi yale maji yaliyoingia, basi yeye aliyeingia wa kwanza, baada ya maji kutibuliwa, upona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hivyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Wataka kupona? Wataka kuinuliwa? Wataka kufunguliwa? Anaulizwa mgonjwa. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuka, ila wakati napokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama mwanangu, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato siku hiyo. Kama unaelewa Kiswahili sema amina. Kwa hiyo swali hapa si kupona. Kilichosababisha apone ni swali la Yesu. Wataka kupona? Ndio. Kwa ni lazima mgonjwa awe na nia ya kupona. Naomba uandike, ni lazima mgonjwa awe na nia. Ile nia ya kupona ndiyo itakayosababisha uombe uponyaji. Kitabu cha Zaburi sura ya 2 mstari wa 8, Bwana anasema uniombe nami nitakupa. Kuna mahali pa kuimba tenzi na kuna mahali pa kumuomba Mungu. Uponyaji unatafutwa, uponyaji unaombwa tokea ndani ya mtu. Hatuponi kwa sababu tumeenda kanisani, tunapona kwa sababu tumemuomba mponyaji atuponye. Andika maneno hayo. Sasa wengi wanazunguka kwenye makanisa mbalimbali, sio vibaya, lakini utazunguka sana kama utajua siri ya uponyaji imefungwa kwenye kitu gani. Unaweza ukatupanga foleni wote tumekuwekea mikono, kwa sababu sisi hatuponyi. Anayeponya hujawahi kumuomba, wewe unamtafuta Katunzi, waumia. Katunzi haponyi. Anayeponya yuko ndani ya neno. Utaki ibada, utaki maombi, Mungu anakuponyaje? Nenda kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9. Anamuuliza Adamu, uko wapi? Kaondoka mahali alipowekwa, kaondoka kwenye ibada, yupo anamangamanga tu kwenye bustani. Kwa Bwana anapokuja kwako analifuata neno. Palipo na neno ndipo Mungu yupo. Hakuna neno Mungu hayupo. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Pasipo huyo neno hakuna kilichofanyika. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Kwa leo nataka mimi nifanye, nafanya kwa nguvu zipi? Nina imani, una imani. Mahusiano yangu mimi na wewe ni neno la Mungu katikati. Kuna mwingine hataki kuja kusikiliza neno, anataka baada ya ibada muone mchungaji Katunzi. Unanionaje kwa mkataba upi? Urafiki wangu na mahusiano yangu ni neno la Mungu. Hakuna neno mimi sikujui, unijui. Kwa hiyo Mkristo, ili upone, kuna vitu Mungu anaviangalia ndani mwako. Mgonjwa anaulizwa, wataka kuwa mzima? Kwani alikuwa muoni kwamba ni kiwete? Pamoja na muonekano wake, Yesu anataka asikie confession. Anakiri nini? Anaconfess nini? Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake. Kwa ulimi wako huo umebeba uzima, na ulimi wako huo umebeba mauti. Kwa uzima wako, afya yako ipo kwenye ulimi. Ukijivuruga kwenye ulimi wafa. Kwa ni lazima uzingatie kwamba Bwana ameweka uponyaji kwetu. Unakiri nini? Unasema nini? Unatamka nini? Mtu mmoja alipokuwa anaumwa, watu wanamwambia utakufa, yeye akasema sitakufa bali nitaishi. Anawaambia sifi, mimi ninaishi. Kwa nini? Ulimi wake unakiri uzima. Kwa hiyo usipokiri uzima na ukataka uzima na ukaomba uzima, huwezi kuwa uzima. Yeremia 33 mstari wa 3 anasema niite nami nitakuitikia. Kwa Biblia inasema Mungu anamtegemeza mgonjwa alalapo kitandani. Kuna watu katika kuumwa kwao wanamuita Mungu. Kuna wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa Biblia inasema mfalme akafa kwa sababu katika ugonjwa wake hakumuita Mungu. Kuna watu watakufa kwa sababu katika madhaifu yao, katika magonjwa yao hawamuiti Mungu. Kwa sura ya kwanza Wafalme wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 16. Nitakusomea kwa uchache. Ikawa baada ya kufa kwa Ahabu, Moabu akawaasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake gorofani katika Samaria, akaugua, akaugua, akaugua. Akawatuma wajumbe, akawaambia, nendeni mkaulize kwa Baali Zebubu, Mungu wa Ekroni, kwamba nitapona ugonjwa huu. Haleluya. Kwa hiyo hapa mfalme anakwenda kwa mganga wa kienyeji. Ni mfalme wa Israeli, kuna Mungu wa Israeli amuulizi. Anakwenda kwa sangoma, anasema nenda mkaulize kwa Mungu anaitwa Baali Zebubu, Mungu wa Ekroni. Je, mimi nimeanguka kwa presha, kwa ugonjwa, nitapona? Twende mstari wa 16. Haleluya. Tuanzie wa 15. Malaika wa Bwana akamwambia Elia Mtishbi, shuka pamoja naye usimwogope. Akaondoka akashuka pamoja naye hata kwa mfalme. Akamwambia, Bwana asema hivi, kwa kuwa umetuma wajumbe waulize kwa Baali Zebubu Mungu wa Ekroni, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata uulize neno lake? Kwa hiyo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Sema amina kwa Yesu. Kwa kilichomuua mfalme Ahazia, matendo yake aliyoyafanya wakati wa kuumwa yalisababisha Mungu awe mbali naye. Uponyaji ulikuwepo, lakini hakudimandi. Hakwenda kwa Mungu kuomba uponyaji. Yeye akaona kwa hali hii, presha hii na mkono huu na stroke hii, kwa babu. Kwa hiyo sisi wakati tunatangaza Bwana Yesu anaponya, kuna watu wanatangaza waganga wanaponya. Ni maamuzi yako uende kwa nani. Kwa mfalme akatuma wajumbe, vikosi vya watu na pesa na sadaka mbalimbali kwenda kwa mganga. Lakini Bwana akamwambia, mwambie yule jamaa anakufa. Kinachomuua hakuuliza kwangu habari ya uponyaji wake. Ameenda kwa waganga, ameleta dharau. Kwa sababu ya dharau kufa, anakwenda kufa. Kwa mpendwa mwana wa Mungu, usiogope kifo. Ogopa Mungu sana. Usimwasi Mungu kwa sababu ya ugonjwa. Kwamba nitakufa, kwamba nitakufa, ngoja niende kwa waganga. Unaanza kuenda kuharibu. Ahazia kilichomfanya aende kwa waganga, ni hofu ya kifo tu, lakini kilimkuta tu. Biblia inasema kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Kwa baada ya mambo hayo, Bwana akiuachilia uponyaji wake kwako, ni lazima uutunze kwa kuzingatia kanuni 7. Andika kanuni 7 za kutunza uponyaji, ni kama ifuatavyo. Kanuni ya kwanza, ili uponyaji ukae kwako. Umeshamuomba Mungu kaachilia uponyaji, umekuja kwenye ibada, umeombewa, sasa umepona. Kanuni ya kwanza ambayo Mungu anataka uielewe, usitende dhambi tena. Maana dhambi ni lango la magonjwa. Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Yohana 5:14. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Sema amina. Sasa kuna watu ambao wanakwenda kuombewa. Biblia ina kanuni zake. Maadamu umeamua kuja kwa Mungu, fuata kanuni za Mungu. Usimjaribu Bwana Mungu wako kwa masiara yako, kwamba wewe ukiwa na ugonjwa ndio unataka upone. Baada ya kupona unaenda kunywa bia, unaenda kwenye uzinzi, unaenda kwenye uongo, unaenda kwenye fitina, unaenda kwa waganga tena. Haiwezekani. Maisha ya dhambi lazima uyakatae. Dhambi ni mfumo. Dhambi ni aina ya maisha watu wanayaishi, na utakatifu ni aina ya maisha watu wanaishi. Kwa hiyo huyu bwana aliyeteseka miaka 38, Yesu anamuonya, anamwambia, mwanangu, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Pamoja na kwamba alikuwa mgonjwa, lakini alikuwa mtenda dhambi mashuhuri huyu. Neno tena manako sirudie. Usitende dhambi tena, lisije likakupata baya zaidi. Kwa hili baya lililompata lilitokana na dhambi alizokuwa amezitenda, zikamlaza kitandani miaka 38. Kuna magonjwa mengine yanatokana na dhambi. Sasa unapotubu dhambi na kuziacha, na magonjwa yanaondoka. Zaburi 103 mstari wa 3, akusamee dhambi zako, akuponya magonjwa yako yote. Kwa hiyo ukirudia dhambi, ugonjwa unarudi. Kwa hiyo dada, baba, mama ulioko hapa, ugonjwa ulio nao chanzo chake ni nini? Sio kila mtu amerogwa. Utamkemea shetani naye atakukana, akaambia ni dhambi zako. Kwa hiyo Yesu anamwambia aliyepona usitende dhambi tena. Na wewe mwambie jirani yako usitende dhambi tena. Dhambi ziko za kila aina. Ukienda Zaburi 16 mstari wa 3, anasema watakatifu walioko duniani hawa ndio walio bora na hawa ndio naopendezwa nao. Kwa ni lazima baada ya kuokoka uishi duniani katika mfumo wa maisha matakatifu. Nje hapo hutamuona Mungu. Usitende dhambi tena, maana yake ishi maisha matakatifu. Usiishi maisha ya dhambi. Atendaye dhambi amemwasi Mungu. Ukifungua mlango wa dhambi, umefungua mlango wa kufa. Funga mlango wa dhambi. Hauwezi kuwa mtakatifu kama ajali. Utakatifu ni maisha ya makusudi. Ndio maana Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Ushetani utakujia, lazima ukatae. Na njia ya ukataa ushetani ni lazima ujitenge na maisha ya dhambi. Kwa Mkristo ni lazima uzamirie kwamba sasa nimepona, sasa Mungu ameniinua, hapa mimi na Yesu, Yesu na mimi, Yesu na mimi, Yesu na mimi. Kitabu cha Mithali sura ya 1 mstari wa 10 anasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, njoo tunywe, njoo tuzini, njoo tuibe, njoo tufanye haya, usikubali. Wenye dhambi wakikushawishi kazini, wenye dhambi wakushawishi kwenye elimu yako, wenye dhambi wakushawishi marafiki zako wa dhamani, wenye dhambi wakushawishi wafanyakazi wenzako, wakikushawishi njoo tufanye 1 2 3, kataa. Unaweza ukawa unafanya kazi, Watu wana maisha yao kazini. Wanaweza kuiba, wanaweza kufoji. Wanakuambia mchungaji usiangalie, nasema kweli mimi siangalii. Ni mfumo wa maisha upo kwenye taasisi. Watu wanakula urefu wa kamba yao. Wewe usile urefu wa kamba yako, kula mshahara, tosheka na mshahara, rizika na mshahara, usile rushwa. Wakamfuata watoza ushuru, wakamuuliza Yesu, tufanye nini ili twende mbinguni? Wakamfuata maaskari, wakamuuliza Yesu, tufanye nini twende mbinguni? Yako makundi ambayo yalikuwa naishi na mfumo rushwa, wakaenda kwa Yesu kumuuliza. Si kila pesa iliyoko mtaani ni pesa yako. Kuna fedha nyingine zipo kwenye mzunguko wa uchumi hazikuhusu. Ziangalie kama hujui kama zipo. Ninaongea na watu wanaoishi duniani, mnafanya kazi na watu wengine wenye mifumo tofauti. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi 28. Huyu Mungu anayeokoa alionekana kwa Danieli kivipi? Alikuwa mwaminifu kazini kwake. Alikuwa mwaminifu kazini kwake. Nasema alikuwa mwaminifu kazini kwake. Wakati wenzake wanaiba, wanamtia hasara mfalme, yeye Danieli yuko kivyake vyake. Sasa mfalme akaamua kumweka Danieli awe mdhibiti. Ndio wale jamaa wezi wote wakachachamaa. Mfumo mzima ukamgeuka, mawaziri wakamgeuka, manaibu wakamgeuka, maamili, madiwani wote wakamgeuka, wakasema lazima afe. Kama wewe sio mdhibiti, usijifanye mdhibiti wakati wewe sio mdhibiti. Naongea na wewe. Kazini kwako kushoto kulia wanaweza kawa watu wanaiba. Wewe sio mdhibiti wao. Ukikurupuka ukasema na wadhibiti wakati huna power za kuwadhibiti, waenda wanakuua. Naongea na wewe mwenye jazba za kiroho. Mfalme Dario alikuwa anaibiwa. Kasome Biblia. Danieli sura ya 6. Danieli hakuwahi kwenda kuwashtaki hawa. Hakuwahi kwenda kuwashtaki. Wakatafuta sababu ya Danieli kwa nini yeye hali rushwa, wakagundua ni bonge la mlokole. Na mfalme akasema, katika wafanyakazi wangu huyu bwana ni mwaminifu, nataka nimweke kwenye chungu cha hela. Wakasema we, tutampita wapi? Ndipo vita ya Danieli ikaanza baada ya mfalme Dario kutaka kumweka kuwa mdhibiti. Wakatunga sheria ya kumfarakanisha na Mungu, akaishinda. Wakapeleka fitina kwa mfalme, mfalme hakujua. Akasaini sheria ya kumuua Danieli, akapelekwa kwenye tundu la simba. Lakini Mungu akafunga makanwa ya simba. Wale wote ambao hawakutaka kudhibitiwa na Danieli, Biblia inasema walikufa. Wakati Danieli anainuliwa kukaa kwenye nafasi ya udhibiti, wale wote mawaziri, maamili, maliwali na nyumba zao wote walitupwa kwenye tundu la simba. Simba wakawatafuna asubuhi mpaka jioni. Maana yake nini? Mungu anasema nitaandaa meza mbele ya watesi wako. Sasa kama wakati haujafika, usijifanye wakati umefika. Ninafahamu kuna watu wamekufa, wameuawa kwa sababu ya ujinga wao. Unamuuliza, ulitumwa kufanya kazi hiyo? Kama kazi yako sio hiyo, fanya ya kwako. Kuna majira na nyakati utaomba Mungu, na maombi yako Mungu atakuandalia nafasi ya kuwa mdhibiti. Lakini ukienda na kimbelembele, wanakuweka mbele kwenye kaburi. Nafundisha watu ambao mko kwenye mifumo inakinzana. Jamaa wanaondoka na hela, hawa wanaondoka na hela, wewe unaondoka na Mungu. Ni heri uondoke na Mungu kuliko kuondoka na aibu. Najaribu kufundisha tena. Danieli alishinda baada ya kupita kwenye chujio. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema Yesu alipomuona akamwambia, mwanangu, usitende dhambi tena. Kuna dhambi zako na kuna dhambi za watu. Anayeambiwa asitende dhambi tena ni yule aliyepona. Hawakuambiwa wote. Kwa kwenye maisha yako utakutana na wenye dhambi. Mithali 1:10 anasema wenye dhambi watakushawishi usikubali. Pokea rushwa usikubali. Fanya hiki usikubali, kwa sababu wewe umeokoka, usikubali. Kwa hiyo haina maana wenye dhambi hawapo.
Na ukitaka usikutane na watu wenye dhambi, omba ufe uende mbinguni, ndio kuna malaika. Lakini kwenye maisha yako ya kushoto, kwenye maisha yako ya kulia, kwenye maisha yako ya mbele na nyuma, wenye dhambi utakutana nao na watakuja na vishawishi, wewe usikubali. Kanuni ya pili ya kutunza uponyaji, baada ya kupona, jiepushe na viongozi wa dini wanaopinga uponyaji uliopokea. Jiepushe na viongozi wa dini wakinasie wanaopinga uponyaji uliopokea. Yohana 12 mstari wa 9 hadi wa 11. Basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua kuwa yeye yuko huko, nao wakaja, sikiliza, si kwa ajili ya Yesu tu, ili wamuone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Nao wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumuua Lazaro, maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu. Sema amina. Injili ya Yohana 11 ule mstari wa 53. Basi tangu siku ile walifanya shauri la kumuua. Kwa hiyo Yesu akutembea tena waziwazi katikati ya Wayahudi, bali alitoka huko akaenda mahali karibu na jangwa, mpaka mji uitwao Efraimu, akakaa huko pamoja na wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Yohana sura ile ya 11, andika mstari wa kwanza hadi wa 54, utapata habari za mtu mmoja anaitwa Lazaro wa Bethania. Biblia inasema aliugua kisha akafa. Alipokufa akazikwa kwenye kaburi lililochongwa kwenye mwamba, eneo la Bethania. Kwa hiyo hawa Wayahudi walikuwa na desturi ya kuzika watu kwenye makaburi yaliyochongwa mwambani. Kwa Lazaro akakaa kaburini siku 4. Baadaye taarifa zikafika kwa Yesu kwamba yule umpendaye hawezi. Yesu hakwenda kwa wakati. Baadaye akaenda akakuta Lazaro yupo kaburini siku 4. Utasoma pale utaona. Akauliza, mmemweka wapi? Wakaenda mpaka kaburini. Yesu akamfufua Lazaro. Mi pointi yangu ipo kwenye ufufuo. Viongozi wa dini ya Mafarisayo na Masadukayo, viongozi wa dini ya Kiyahudi, wakachukia sana sana sana. Wakashauriana kwamba miujiza anayoifanya Yesu ikiendelea hivi, watu wote watamfuata huyo Bwana. Kwa hiyo hapa wanapingana na muujiza, wanapingana na ushuhuda. Bwana ameponya. Viongozi wanawaka wa dini. Unaweza ukaombewa na ukapona, lakini viongozi wako, wachungaji wako wakawaka, watakwambia huyo sio mtumishi wa Mungu, huyo anaponya kwa nguvu za Beelzebuli, anaponya kwa nguvu za kishetani. Ni lazima tuwe makini hapa. Ushetani wa mtu huwezi kuupima kwa miujiza, unapima kwa neno alilopotosha. Kwa sababu tukisema miujiza tu imetendeka. Ndiyo maana imani yetu hatuijengi kwenye miujiza, tunaijenga kwenye neno. Kwa sababu Yesu anasema hata makristo wa uongo watafanya ishara, watafanya maajabu. Swala sio ishara, swala sio maajabu, swala neno gani limetangulia kwenye huo muujiza. Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza hadi wa 11. Biblia inasema akizuka nabii au muotaji wa ndoto akakutolea ishara na ishara ikatukia kama alivyosema, atakapokuambia sasa njoo tumwabudu Mungu mwingine usiyemjua, kataa. Ndiyo maana nimesema kabla ya kupona lazima uwe na neno unalosimamia.
Kama hauna neno, miujiza itakusomba. Hasa Wakristo wengi ni mazuzu, wanazuzuliwa na miujiza. Uzuzu, kuzuzuka. Muujiza ukitendeka watu wanasema yes Lord, lakini kanuni iliyotumika kutenda huo muujiza si ya kimungu. Hatuwezi kusema ni Mungu, huyo ni ibilisi madhabahuni. Sasa ibilisi unamuonaje? Huwezi kumpima kwa miujiza. Nakupa mfano, Musa alipoenda kwa Farao, kaenda na fimbo ya Mungu ikabwagwa chini ikawa nyoka. Farao akaita waganga wakaja na fimbo zao, wakamwaga fimbo zao zikawa nyoka. Kwa kama mtu anakuambia kwa waganga na wachawi hakuna miujiza, huyo ni muongo na asomi maandiko. Muujiza wa kweli unapimwa kwenye neno la Mungu, na muujiza wa uongo unapimwa kwenye neno la Mungu. Usishabikie miujiza, shabikia neno. Kwa hiyo Biblia inasema mjue sana Mungu. Ni lazima uliweke neno la Mungu kwa wingi ndani mwako, ili kile kinachotendeka kama kimpi Mungu utukufu, unajua ni binadamu yupo kazini ya vibuyu. Hosea 13:14 Biblia inasema nitaukomboa na nguvu za kaburi. Yesu kamkomboa Lazaro na nguvu za kaburi. Zaburi 107 inasema hivyo hivyo. Lakini hawa viongozi vipofu wa dini wanapinga mpaka na ufufuo. Sasa wakaona hapa dawa ni moja, tumukamate Yesu tuue na Lazaro wake fiekelea mbali. Mimi shida yangu ni Lazaro wako. Linda Lazaro wako wasimuue. Nasema linda Lazaro wako wasimuue. Linda uponyaji wako wasiuue. Kwa uponyaji unatunzwa, andika. Uponyaji unatunzwa na uponyaji unalindwa. Watu hawa wakafuatilia, wanamfuatilia Lazaro wamuue. Wanaua nini? Kilichotendeka kwake, ufufuo. Kanuni ya tatu, mtukuze Mungu. Baada ya kuponywa mtukuze Mungu. Usimtukuze mtu, bali Yesu Kristo aliyekuponya. Baada ya kuponywa mtukuze Mungu. Mrudishie Bwana sifa na utukufu. Injili ya Luka sura ya 13 ule mstari wa 10 hadi wa 17. Baada ya kuponywa mtukuze Mungu. Injili ya Luka 13 ule mstari wa 10 hadi wa 17. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke alikuwa na pepo la udhaifu muda wa miaka 18. Naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alikamwita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka. Mara hiyo akamtukuza Mungu. Sema akamtukuza Mungu. Kwa mwanamke huyu baada ya kufunguliwa toka kwenye kifungo cha magonjwa, akapona, akapokea uponyaji, akaanza kumtukuza Mungu. Mchungaji, namtukuzaje Mungu? Kwa sifa, kwa shukrani. Unamtukuza Mungu ambaye amekuponya, ambaye amekutetea, ambaye amekupigania. Unamrudishia sifa na utukufu yeye. Sije ukasema nilipowekewa mikono na mchungaji Katunzi nikapona. Ambia hapana, nimepona kwa mkono wa Bwana. Katunzi hana mkono wa kuponya, mwenye mkono wa kuponya ni Yesu Kristo. Mtukuze Mungu, achana na Katunzi. Tabia hizi za kusifia wachungaji mtawaua. Wananua makoti makubwa, wanatembea wamepinda, wanaweka mpaka na mabodyguard kwa sababu mnawatukuza mno. Wanajiona superior more than Jesus. Mmewafanya wanakuwa na vichwa vikubwa visivyokuwa na maana. Yesu hakuwa na bodyguard. Leo mimi naweka bodyguard wa nini? Analinda kitu gani? Natafutwa na nani? Kuombea wagonjwa tu mimi natafutwa kuuawa. Yaani kuweka mikono juu ya wagonjwa tu wakapona, mafua, vifuaduro, dege dege. Na mimi natafuta bodyguard wa kunilinda kwamba wataniua watu. Nazungushwa na mabodyguard. Ni uchizi mambo leo. Lakini sababu kubwa, tusipojifanya wakubwa hamtuheshimu. Kadri ni mchungaji unavyoshuka ukaa na watu na heshima ndivyo inapungua. Mmetengeneza wenyewe bomu.
Ndio maana wachungaji hawapatikani, wakipatikana mnawadharau. Mtu anaweza kukupita hapa kwa sababu si unaonekana? Unaonekana. Si unaonekana kanisani? Tukija tunamkuta anakupita, hata salamu akusalimii, anakuona kama kabakuli fulani ka kichungaji hivi. Kwa nini? Kwa sababu unapatikana. Lakini nikijifungia ndani, nikaweka mabodyguard, nikimaliza kuhubiri, nikaingia ndani ya gari, nikarudi nyumbani, mtaniheshimu nyinyi? Roho ya utumwa hiyo. Sipatikani, nakuwa superior, nakuwa na watu wa kupangusa mpaka na viatu, unafanya masiara nini? Lakini ukiniona mimi na wewe nakuja kukuhudumia chini, wewe unafikiria mimi sina maana. Maana haina maana hiyo. Unayemheshimu utamheshimu. Huwezi ukamdharau baba yako kwa sababu unakaa naye kwenye nyumba. Huwezi ukamdharau mama yako kwa sababu alikubeba mgongoni. Heshima inatoka ndani ya moyo, sio hizi heshima za kutengeneza. Lakini mmefanya, mmewatukuza watu, mmewapa heshima kuliko Mungu mwenyewe. Kwa Mungu hamtetemeki, kwa wanadamu mnatetemeka. Jehanamu mnaenda. Kwa Mungu hampigi magoti, kwa wanadamu mnapiga magoti. Jehanamu mnaenda. Mnaramba wanadamu miguu, hamlambi miguu ya Mungu. Jehanamu mnaenda. Kwa sababu mmejitengenezea miungu duniani, miungu watu. Wakina Imanayo na kina Iskanda mmewatengeneza nyinyi wenyewe. Jehanamu mnaenda. Mchungaji wa kondoo hukaa na kondoo wake, ulisha kondoo wake, uchunga kondoo wake, hakai mbali na kundi. Lakini leo mchungaji wako akija akakuhudumia, basi unapiga na stori mpaka za mitaani. Ukifika kwa mchungaji ongea anayokupasa, ondoka. Huwezi ukafanya ofisi ya mchungaji kijiwe chako cha kwenda kuongea. Ni uchizi huo. Kanuni ya 4, tunza moto wa Mungu. Moto wa Mungu ukae ndani mwako. Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao. Kaa na moto ndani. Tunza moto wa Mungu usipoe, kwa kudumu katika ibada. Usiache kuja kwenye ibada kwa sababu umepona. Usiache kuja kwenye ibada kwa sababu uchumi wako umepona. Usiache kuja kwenye ibada kwa sababu jana kazini ulichoka. Kuna watu mmeifanya Jumapili ya kupumzika, mnanyosha miguu, mnasalia kwenye online TV. Tunza moto wa Mungu ndani. Waebrania 10:25 anasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Watakatifu tokea zamani wanakusanyika. Kwenye kusanyiko Bwana anashuka. Wakusanyikapo wawili watatu, mimi Bwana ni katikati yako. Nani anaua ibada? Lakini leo Wakristo wengi kwa sababu hawana mafua, hawaumwi, hawajarogwa, hawaendi ibadani. Bwana ametenga siku moja ni siku ya ibada. Wewe unafanyaje kazi siku saba? Siku saba zote unafungua maduka. Tamaa ya hela, tamaa ya hela, tamaa ya hela. Kupenda hela kuliko kumpenda Mungu ni hatari. Wengi mnapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Mpaka Jumapili mmemengenyua. Huendi kusali. Nasema Jumapili ndio siku ya mahesabu. Sawa, sali ibada ya kwanza, nenda kwenye biashara. Lakini nani amekuroga kwamba biashara yake imegeuka kuwa Mungu? Tenga muda wa kusali, tenga muda wa kuomba, tenga muda wa ibada. Lazima uwe na ibada. Moto unachochewa ndani ya mtu. Chochea karama yako, chochea kipawa chako, chochea uponyaji wako kwa kuwa kwenye ibada. Lakini kuna watu kukesha mpaka apigwe na mme wake au apigwe na mkewe kule nyumbani, ndiye anahamia kanisani. Bwana wajua shida zangu. Lakini kama kitanda kinamkaribisha analala. Unalalaje wewe kama mchwa? Kasome Luka 12, kasome Luka sura ya 6 mstari wa 12 mpaka wa 19. Biblia inasema Yesu alikuwa akikesha, na uweza wa Mungu ulikuwa ukimtoka ukiponya watu. Anaupata wapi? Kwenye mikesha. Lakini leo mtu akisha kuwa na kakipawa, akajua kuhubiri, akajua kuombea, anaua na maombi ya kesho. Yesu alianza na maombi siku ya 40. Injili ya Luka sura ya 4. Akadumu kwenye maombi Luka 6:12-19, alikuwa anakesha. Na Yesu kabla ya kubeba msalaba anatoka kwenye chumba cha maombi, kwenye mlima wa maombi. Injili ya Luka 22:39-47. Andika, acha kujifanya unajua sana. Kwa kama Yesu alitunza moto wa Mungu ndani mwake, Saa ya jaribu lake Bwana akamtia nguvu. Anatuma malaika akiwa kwenye maombi, wakamtia nguvu abebe msalaba. Wewe unatiwa nguvu ukiwa kitandani? Hakuna Mungu wa namna hiyo. Kitabu cha Maombolezo 2:19. Inuka ulalamike, mwanzo wa makesha. Mimina machozi yako machoni pa Bwana kama maji. Umwinulie Bwana Mungu wako mikono kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya kesho yako. Unaamka usiku unaomba. Kwa moto wa madhabahu, moto wa Mungu unatunzwa, hauwaki tu. Kanuni ya Mungu lazima uchochee. Chochea uponyaji wako, chochea karama yako, chochea, kaa kwenye uchochezi. Lakini leo ukiinjika sufuria kwenye mafiga, ukaweka na kuni halafu kaenda kutembea, chakula kiwezi kuiva kwa sababu umekiinjika kwenye mafiga. Kitaiva kwa sababu unakaa jikoni kuchochea. Yesu akaondoka na wanafunzi wake, akaenda kwenye mlima Mizeituni kwenda kuomba, wakalala. Anawauliza, je, hamkuweza kukesha nami hata saa moja? Kila siku kwenye maisha yako andika, kuna saa moja ya Mungu. Kesha na Bwana saa moja. Kesha na Bwana saa moja. Jumatatu saa moja, Jumanne kuna saa moja, Jumatano kuna saa moja, Alhamisi kuna saa moja, Ijumaa kuna saa moja, Jumamosi lipo saa moja na Jumapili liko saa moja la maombi na Bwana. Njoni tusemezane, asema Bwana. Lakini wewe unatafuna masaa yote 24 ya kwako. Kuna wakati wa kuzima simu ili uongee na Mungu. Unazima simu saa nzima haufi, lakini mwingine anaomba na simu iko hapa. Message ikiingia anasoma. Hata mizimu haiwezi kukubali. Acha Mungu wa mbinguni. Ukiamua unasali, zima simu. Watu wanajua sali moja, sali moja, hata kama una biashara haifi. Lakini mpaka leo simu zimekuwa sehemu ya ibada. Akili kwa Mungu, akili kwa Biblia, akili kwenye simu. Kwa Bwana akikuponya, tunza uponyaji. Tunza moto wa Mungu. Kanuni ya tano, jiepushe na marafiki wabaya. Jiepushe na marafiki wako wa zamani, washikaji, mashoga wale wanaokuambia tugonge tu, waliobeba uondo wa Jumatatu, uondo wa Jumanne, uondo wa Jumatano, achana nao. Kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6. Kama ulikuwa mlevi, sasa umeokoka, walevi wa nini tena? Wazinzi wa nini tena? Unabadili kijiwe. Kitabu cha Zaburi sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6. Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, pa wenye mizaa uketi. Kwa sio kila rafiki yako wa zamani ni rafiki yako tena. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiye mpendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kwa hiyo hapa, rafiki yangu mpendwa, rafiki wabaya ni wale wenye maongezi mabaya. Wakorinto wa kwanza 15 mstari ule wa 33 34 anasema msidanganyike, maana maongezi mabaya, maongezi mabaya, maongezi mabaya huharibu tabia njema. Kwa rafiki yako ambaye ana maongezi machafu machafu, huyo sio rafiki yako. Kwa hiyo lazima ukategorize, lazima uchambue marafiki ulio nao. Huyu rafiki wangu ni rafiki wa biashara au ni rafiki wa maongezi mabaya? Kuna rafiki wa biashara, endelea naye, lakini rafiki wa maongezi mabaya achana naye. Matendo ya Mitume 19:19. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao vikachomwa moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona kwamba yapata fedha 50,000. Sema amina. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanatumia vitu vya uganga. Inawezekana hata wewe ulikuwa unatumia.
Lakini sasa umeokoka, sasa umeponywa, acha kutumia vitu vya uganga. Kitabu cha Ezekieli 13 mstari wa 20 hadi 23, Bwana anasema, mimi Mungu niko kinyume na hirizi zenu. Kwa hiyo baada ya kuponywa na kuokolewa, usivae hirizi. Bwana yupo kinyume na hirizi. Kwa usije ukajanganyika ukapewa hirizi ya kisasa, bangili. Kanisani kwa watu wanagawa mabangili, usivae. Unaenda kwenye kanisa unafungwa uzi mwekundu kama ule wa Rahabu kahaba, usivae. Tunalindwa na nguvu za Mungu zisizo za kawaida kwa jinsi ya imani. Kwa Mkristo anapoanza kuvaa mabangili yaliyoombewa, mauzi yaliyoombewa, hizo ni hirizi za kanisani, usivae.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Aidha, waweza kushiriki nasi katika ibada siku ya Jumamosi. Ibada inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi hadi saa 2, na ibada ya pili inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Vile vile waweza kufuatilia ibada zetu kwa kupitia akaunti yetu ya Maranatha Online TV na katunzi.co.tz. Aidha, waweza kushiriki katika kuipeleka Injili ya Yesu Kristo kwa kupitia sadaka. Waweza kushiriki nasi kwa sadaka kwa nambari za simu zifuatazo: 0754 36 78 26 na 0718 26 71 71. Kwa moyo mkunjufu sana nikualike katika ibada kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.